Mjomba huyo ana maua ya dunia we.
Maua ya dunia ya nani?
Hebu mwangalie mtoto anaosha vyombo pale kisimani.
Anani?
Mjomba nshantaka, naona wengi lakini yule mtoto nshantaka mie.
Sasa kuntaka kwa ndoto ile sio sababu ya kutaka ni uwavyo.
Ah, wanjua kwao.
Kuona kujua mpaka ndani.
Hivyo eh?
Ehe.
Basi inshallah mjomba.
Haya, lakini habari ya kutaka uchoana roho hapa njiani njia waiona hii isiwepo. Twende.
Mjomba mbasi aishe kwa.
Takwenda kufisa kwao.
La hali Kilundo, karibu. Naona umepita katika mazingira yangu. Je, una ujio gani leo?
La hali mbwana, ujio huu sikuteperesha. Ujio huu wa salama usalimini. Nakuja hapa na huyu mjomba wangu. Kwa bahati nzuri mjomba wangu atakanke. Nanke aliyemuona ni mwanao.
Mwanangu haswa?
Mwanao haswa
Eyupi mmoja, kwa sababu mena wari watatu wabichi humu ndani.
Salima.
Salima. Aha, Salma atampata kwa sababu hajapata mume we.
Tushampata eh?
Ehe.
Sasa kama tushampata la hali, sisi twaomba kwa vile tunkujomba Mungu tukubaliwe na tudaiwe.
Haya, kabla ya kukudai, hebu nieleza huyu mjombao aishi wapi na wavyelewe wapi na ana kazi gani?
Huyu mjomba wangu ni mfanya biashara Katari, na huku huwa wewe huku wala kwaya ndiko afanya kwa kazi. Achukua simu huko akileta hapa Unguja. Unguja yuna maduka matatu, hapa Pemba yuna duka moja. Kwa hiyo si tajiri lakini si masikini. Kijio hapa hakimpigishi chenga, na kwa kuzingia pono nene wengwewe hakuna ukata.
Sawa. Sasa kwa katumane ndevu Shime.
Twende tukashana.
Bwana Shemegi, maneno kuyasikia pale.
Naam. Naam.
Sasa wewe ndiye mama, wasema vipi?
Mimi nasema maneno ninayasikia kweli, na kwa dalili zaonesha kwamba mbolea ipo, pana kimefu. Kwa hiyo kazi yote ni kwako wewe.
Sawa. Sawa. La hau tusharudi cho mwana ndevu si. Na tushakubaliana. Mahari ya mwenetu ni kitanda, godoro, kabati na dressing table.
Naam.
Pesa za wazee ni shilingi 1,000,000.
Hewala.
Kijaruba cha bibi ni shilingi 700,000. Na mkanda wa babu ni shilingi 500,000. Mtoto kanilelewa wewe.
Hewala la hali. Je, kunafikia kitu hapo?
Nasimama kwanza na kusikiliza.
La hali nye Mungu kwenda choma na ndevu kule.
Na.
Na sie tuacheni kidigi tukapakane koya. Tuje tuyamalize ya mambo. Ehe, njomba. Hebu subiri. Hapana haja ya kujificha.
Ni kweli.
Kutuona watuona lakini hawatusikii. Sasa njomba, we kunataka jitiandole na mapema. Na hili jiko kundisikia beize.
Mjomba sikiza nikwambie. Bei ya jiko naisikia vizuri, lakini si jiko la mkaa. Hili ni jiko la kuka. Na kama ni jiko la kuka, wale wazee mimi nawasikia vizuri. Ushaona eh? Wale wazee wanatamaa, naweza muoa mimi mtoto wao, baada ya kumuoa wakaja naomba kitu. Nikawakoseza wale pale wakaja fikiria mengine. Kuna chomba mjomba kitu kimoja tu.
Haya.
Tukataima mapema.
Twende zetu.
Wetu ni kuaga tu kwenda zetu.
Twende zetu.
Basi haya.
Waya. Naam la khali bwana.
Na.
Sasa sio tushakwenda hapa Kanakoya kule. Cha msingi tunkuja hapa tuambiane kitu kimoja, kwa sababu jambo halizungumzwi siku moja likamaliza siku moja. Tuache ndio tukazungumze na wavyelewe huyu njomba ili tuje tuyamalize. Kwa hiyo tutaonana siku nyingine.
Kiti kikosea. Kiti kina mashaka hicho, ukwambia kama tushirikiane lakini leo kinafanya sifa.
Mjomba bwana. La khali we. La khali. Kiti hakijakosea. Kiti kinanyosha maneno. La khali bwana.
Jamani, kiti kikosea leo.
La khali bwana.
Kiti hakijakosea. Na kiti kikikosea hakinyoshwe meza. Tuachie mtu utunde viatu sie. Usitakerekezwa guu. Twende.
Ishuenda wale. Ndio ondoka wale. Shemegi ndio ondoka wale.
Wale washaondoka na wala wale sidhani kwa watarudi tena wale. Lakini shemegi, nataka nikuulize, umo kichwani upepo yumo kweli?
Humu hamuna pepo ila hamuna jini. Kinachonumiza roho yangu ni waume washakuja, mwanangu kashaka muda mrefu hajaolewa na leo waume warudi.
Lazima waondoke kwa sababu kunafanya tamano.
Tufanya tamaa sote.
Nakwambia pana kimefu, lakini je, hufanye kiasi? Mahari yote yale mpaka meanitia oga.
Hasa tufanye vipi?
Cha kufanya hatuna, wale ndo washaondoka. Kwa hiyo tu wazee tupunguze mahari, tuache tamaa ili watoto wetu waweze kuolewa.